Hii ni Mtoro TV.
Ukitaka kumjua mtu siku zote ukweli wake na alivyo, weka muulize mkewe. Hasa kumnasihi mtu mkeo sio mchezo. Anakujua vizuri, ukivaa anakujua, ukivua anakujua. Kwa hiyo ili awe mtume mzuri, Mwenyezi Mungu anaua baba ili utoke. Hata mimi juzi nimepata shekhe wa mkoa baada ya babangu kufa. Ad-dinu nasihatu, kuonyesha kwamba dini ni nasaha, nasaha ndiyo dini. Ikikosekana nasaha dini hakuna, ikikosekana dini nasaha, sijui inaeleweka vizuri? Ndio maana yake hiyo. Masahaba akamuuliza, ni ya nani? Nani mwenye haki ya kunasihiwa na nani mwenye haki ya kunasihi? Mtume akasema kwanza Mungu ana haki ya kutunasihi na sisi tunasihiane kwa ajili ya Allah. Yaani mimi ni kunasihi kwa ajili ya Allah na Mungu anatunasihi sote. Sawa? Kisha mtume tunasihiane sisi kuhusiana nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye atunasihi. Kisha tunasihiane kuhusiana na vitabu vya Allah na kitabu kitunasihi sisi. Kisha tunasihiane kuhusiana na viongozi na viongozi watunasihi sisi. Hapo piga mstari. Watu wengi wanadhani kiongozi ana haki ya kunasihi tu, yeye hana haki ya kunasihiwa. Lazima ukiwa kiongozi ukubali kunasihi na kunasihiwa. Kisha akasema wote, wewe uliokaa hapo pia hii kazi ya kunasihi na kuwaambia watu waache mabaya ili wafanye mema yako pia. Ukiondoka hapo ukafanye kazi hiyo. Tena anzia nyumbani. Anzia, jitahidi nyumbani mpaka kukae vizuri. Wengi hapa tuko hapa, lakini na hakika wake zetu hawaswali, watoto wetu hawaswali, wazee wetu hawaswali. Tunatosheka sisi tu na kuswali kwetu, hakuna kitu hicho. Wa andhir ashiratakal aqrabina, kabla ya fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Kwanza unaanza nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume alianza kazi wapi? Kwa muda gani? Miaka 3 hajatoka nje. Miaka 3 anafanya kazi yake nyumbani ya kunasihi watu wake, ndugu zake. Unajua kwa nini? Kwa sababu ukiweza nyumbani, nje rahisi. Kwa sababu nyumbani ni kugumu zaidi kuliko nje. Sawa? Nyumbani yale mazoea yale yanakupelekea kila unachokisema watu wataki mchezo tu. Akasema atatoka sasa hivi. Hasa kumnasihi mtu mkeo sio mchezo. Anakujua vizuri, ukivaa anakujua, ukivua anakujua. Huyu mpaka umwambie huyu. Na watu wengi wanapata tabu. Ndio maana Qur'ani ikashuka, wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe watu wako kuswali lakini kuwa mvumilivu. Kuna maneno utaambiwa, bwana, si tume nini sasa hivi hapa kuswali swali nini bwana? Nini sasa hivi bwana? Huyo Mungu basi tena wewe tena unacheka cheka. Ajikaze mpaka aswali. Kuwa kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha anatuhadithia, anasema kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nuhadithuhu wa yuhadithuna wa nudhhikuhu wa yudhhikuna hatta idha jaat salatu qama ilaiha au yaqumu ilaiha kaannahu la ya'rifuna wala na'rifu. Mswalieni Mtume Muhammad. Anasema Mama Aisha, na ukitaka kumjua mtu siku zote ukweli wake na alivyo, weka muulize mkewe. Hata mimi ukinitaka kujua ni vizuri, isitosheke na kwamba nimekalia hapa sasa hivi nasema kitabu hichi. Penya penya, alafu kwa shemeji yako muulize, bwana huyu Walidi vipi huyu? Atakwambia ndo nilivyo. Lakini jitahidi usende siku ambayo kwamba nimemuudhi. Nikienda siku ile hatakwambia mazuri yangu hata kidogo. Atakwambia hamna lolote. Shehe atakuwa Walidi. Hivyo nyinyi mmekaa kabisa mnamsikiliza yule. Jamani.
Kweli imekwisha, kweli dunia imeisha. Haya, wewe ukiambiwa hivyo na mke wangu utanikubali tena? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema azhadu nnasi fil alim ithnani ahluhu thumma jiranuhu, watu wanaompinga sana mwanachuoni ni watu wawili. Wa kwanza ahluhu, mkewe na watu wake nyumbani, kisha majirani zake. Kisha watu wa nyumbani wagumu, hawakubali kama baba yao shehe. Na ndio maana utaona watoto wengi wa mashehe sio mashehe, kwa sababu vita kumkubali baba. Mmenielewa? Kwa hiyo anza nyumbani, anza jipange mpaka ukiona nyumbani wamekukubali, toka nje. Na angalia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa, kafanya kazi nyumbani miaka mingapi? Na akatoka nje. Sasa Mungu akamwambia fasda bima tu'mar wa arid anil mushrikin. Sasa dhihirisha ule waamrishwa, na achana na mushrikina, fanya kazi waziwazi. Sallallahu alaihi wasallam akatoka nje waziwazi, fasaida ila Safa wanada ahlahu wa qaumahu, akapanda juu ya Jabal Safa akawaita watu wake wa Maka kwa makabila yao na majina yao na koo zao, njooni hapa. Wakakusanyika wote. Kwa sababu gani? Wao huku nje tangu mwanzo walikuwa wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sifa mbili kuu, ya kwanza as-sadiq, ya pili al-amin. Kwa hiyo walivyoitwa na mtu huyu mkweli mwaminifu, watu waliacha biashara zao, wakaacha punda na farasi wao, wakaacha kila kitu chao na mashamba yao, wakamkimbilia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaita. Kitu cha kwanza aliwaambia nini? Qu anfusakum wa ahlikum nara inni nadhiru lakum. Jamani, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu majumbani, ziokoeni na moto mkali wa Mwenyezi Mungu. Leo mimi nimesimama hapa nadhiru lakum, ni muonyaji. Watu wote walikubali, watu wote au walikaa kimya? Mtu alopinga alikuwa nani? Ami yake, ndugu yake kabisa, ndo wa kwanza kujitokeza, sio watu baki wale wale watu wa nyumbani. Baba yake mkubwa akatoka, we alihadha jamaatana tabbalaka ya Muhammad, we mpumbavu nini? Sisi tuache shughuli zetu, we mtoto we ndio unaituita hapa kwa mambo haya. Ala, we babako mwenyewe angekuwa hai asingetuambia maneno haya. Ndio mwanzo tena, wa kwanza kupinga ni nani? Sasa mimi nasema maneno haya, Mwenyezi Mungu ajalie atokee marehemu Mzee Alhadi aseme huyo muongo hapa, nyewe mtanikubali? Sijui mnanielewa? Hiyo ndo falsafa ya kuanzia nyumbani. Pambana nyumbani mpaka baba yako akuelewe. Na ndio maana mara nyingi sana mitume mingi wanapewa utume wakati baba zao shabaji washakufa, kwa sababu kuna anubuwa walubuwa walbunuwa. Vitu vingapi? Vitatu. Kuna alubuwa, ubaba, alafu kuna albunuwa, utoto, kisha kuna anubuwa, utume. Umeelewa eh? Kwa hiyo ili awe mtume mzuri, Mwenyezi Mungu anaua baba ili utoke. Hata mimi juzi nimepata shekhe wa mkoa baada ya babangu kufa. Umeelewa mipango ya Mungu? Ndio ilivyo. Kwa sababu sasa nani anatuiwa sasa? Ndio naambiwa anza nyumbani. Anza jitahidi kwanza uanze nyumbani, pambana pambana mpaka watu wote wanakukubali, kisha utoke nje. Faida mbili unapata. Faida ya kwanza, nyumbani wakikukubali watakuwa ni walinzi wako, uguswi na mtu. Lakini cha pili itakuwa ndio spika yako nje, nao wanakutetea na wanakukinga na wao wanafanya kazi yako. Mwenyezi Mungu ajalie katika hayo.
Hii ni Mtoro TV.